Kisii ni kuwa wamiliki wa baa na hoteli kaunti ya Kisii wameibua malalamishi ya wanachama wao kunyang'anywa leseni ya biashara na usimamizi wa kaunti hiyo. Muungano huo sasa unataka usimamizi wa kaunti ya Kisii kuwahusisha vikamilifu katika maamuzi yanayowahusu, kwani kufikia sasa wanakadiria hasara kubwa. Ann Mitaru anaripoti zaidi.
Wamiliki wa baa na mikahawa kaunti ya Kisii wamejitokeza mapema leo kupinga jinsi biashara zao zinavyokandamizwa na usimamizi wa kaunti hiyo. Eric Matoke, mwenyekiti wa muungano wa wamiliki wa baa na mikahawa, amesema kuwa kufikia sasa vilabu tano vimefungwa bila notisi na kuwaacha wengi wao bila ajira.
Namna hiyo na kwenda na kufunga hizo maclubs na bar, hiyo ni njia mbaya. We are not really happy. Waende wakae chini, watuite, tuongee, tupate suluhisho.
Matoke sasa anaitaka serikali ya kaunti ya Kisii kuheshimu wafanyabiashara na kushirikiana ili kuimarisha maendeleo ya kaunti hiyo. Katibu wa muungano huo Evans Nyaboga amewataka washirika hao wawili kutafuta suluhu la swala hili na kuzuia hasara zaidi kwa wafanyabiashara waliolipa ushuru.
County Municipality Manager ile kitendo alifanya ya jana, hakuje hatuelezee ama atafute mbinu ya kukutana na zizi ngarawa hili maneno ishe na tuanze biashara vile ilikuwa. Kenya yenye tuko saizi ni ile tunataka biashara isonge, kwa sababu wenzetu wengi wanategemea hizo biashara zao, na hizo biashara lazima zipewe heshima vile inatakikana, kwa sababu sisi ndio wenye tunalipa ushuru mingi katika county na Kenya mzima as a whole.
Kwa mujibu wa mmiliki wa klabu Charles Kiage, kufungwa kwa vilabu kumetokana na ushindani mkali baina ya wamiliki wa vilabu kaunti hiyo.
And sees one of the clubs is being targeted because it has been consistent for a very long time since it was opened in Kisii town and ruled the entertainment market, raising stiff competition to other entertainment joints which have ruled Kisii for long.
Wamiliki wa biashara ya vileo sasa wamesalia na uoga wa kuendesha biashara zao huku wakitumai kuwa serikali yake Simba Arati itapata kutilia maanani swala hili. Ann Mitaru, LookUp TV.
Sasa mtazamaji, tukielekea kule kaskazini.